Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya. Naitwa Joel Kadaga na leo niko na wenzangu hapa, niko na Swaumu pamoja na Gift. Naomba niwakaribishe sana katika kipindi cha siku ya leo. Siku ya leo katika kipindi hiki tutazungumza na kujifunza kuhusiana na afya ya mwanamke, ni kwa namna gani ambavyo imeandikwa katika kitabu hiki cha Sayansi ya Mapishi. Napenda kuwakaribisha hawa, wataniuliza maswali kadhaa ambayo mimi nitayajibu ili kwa pamoja tuweze kujifunza ni kwa namna gani ambavyo afya ya mwanamke imeelezwa kwa upana katika kitabu hiki cha Sayansi ya Mapishi ambacho kimeandikwa na Dr. Boaz Mkumbo. Yeye ni daktari wa magonjwa ya binadamu lakini pia ni mkufunzi wa programu ya Sayansi ya Mapishi. Nakukaribisha Gift uweze kuanza kwa kuuliza swali.
Asante.
Yeah.
Swali langu mimi la kwanza ni kwamba kwa nini kitabu cha Sayansi ya Mapishi kimemlenga sana mwanamke?
Okay. Sawa. Ni kweli kwamba kuna chapter nzima katika kitabu hiki cha Sayansi ya Mapishi ambayo inazungumzia kuhusiana na afya ya mwanamke pamoja na kitambi. Lengo kubwa la kitabu hiki kujikita zaidi kumwelimisha mwanamke. Kwanza kabisa, mwanamke ndiye ambaye anahusika mara nyingi zaidi katika mapishi na maandalizi ya vyakula mbalimbali. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kama tutamwelimisha mwanamke, tutakuwa tumeshaikomboa jamii, kwa sababu mwanamke ataweza kuandaa vyakula ambavyo vitakuwa ni vizuri kiafya na vitaweza kutusaidia sisi kudhibiti magonjwa ya lishe, lakini pia kuweza kujikinga tusiweze kupata magonjwa hayo. Lakini pia kwa nini pia dhana ya pili ni kwamba wanawake pia ni watu ambao wanakabiliwa sana na magonjwa mbalimbali ya lishe, hasa matatizo ya mvurugiko wa homoni. Kwa hiyo kama mwanamke mwenye tatizo hilo atatekeleza kitabu hiki kwa uaminifu kama kilivyoelezwa katika programu ya Sayansi ya Mapishi, ni dhahiri ya kwamba atakuwa na uwezo mkubwa wa kudhibiti magonjwa hayo ya mvurugiko wa homoni yanayomsumbua na hatimaye kuweza kuweka sawa kabisa homoni zake na hatimaye kupata mimba, kubeba ujauzito kama atakuwa tayari kwa ajili ya swala hilo. Yeah, ndio.
Sawa, na swali langu lingine ni kwamba kitabu hiki cha Sayansi ya Mapishi kinaweza kikamsaidia mwanamke ambaye tayari labda kama hedhi zake haiko sawa, unakuta anaweza akaingia mara mbili kwa mwezi au akapitiza zaidi ya miezi 3.
Ndio.
Kitabu hiki kinamsaidia.
Okay, yeah. Ni kweli kwamba katika chapter hiyo ambayo inaeleza kuhusiana na afya ya mwanamke, kitabu hiki kinaweza kikamsaidia mwanamke kuweza kudhibiti matatizo ya homoni. Matatizo ya homoni ndio yanayopelekea mwanamke anakuwa anapata hedhi mara moja kwa miezi 3 au 4, au anapata hedhi mara mbili kwa mwezi. Hayo matatizo yote ni matatizo ya homoni, ni matatizo ambayo yanatokana na mvurugiko wa homoni. Kitabu hiki kimeeleza mpangilio mbalimbali wa vyakula ambayo kama utaufuata utaweza kukusaidia wewe kuweza kudhibiti homoni hizo ziweze kukaa sawa na mzunguko wako uweze kukaa vizuri, hatimaye uwe katika homoni ambazo ziko sawa kabisa. Yeah.
Okay, na kwa mama ambaye ananyonyesha anaweza akatumia kitabu hiki?
Ndio. Ndio. Mama anayenyonyesha pia kitabu hiki kinaweza kikamsaidia kwa sababu mpangilio wa vyakula ambao upo katika kitabu hiki unamsaidia kabisa mtu yoyote, na sio mama tu, mtu yoyote kuweza kupata viinilishe vyote ambavyo ni muhimu. Viinilishe kama protini, mafuta, wanga pamoja na vingine vidogo vidogo kama vitamini pamoja na madini. Kwa hiyo mwanamke pia ambaye ananyonyesha anahitaji pia kupata viinilishe hivyo ambavyo vitamsaidia yeye kuweza kupata maziwa ya kutosha ili aweze kunyonyesha. Kwa hiyo anapotekeleza programu hii ya Sayansi ya Mapishi, ni dhahiri ya kwamba atakuwa na uwezo wa kupata maziwa ya kutosha kulingana na viinilishe ambavyo anavipata kutokana na vyakula ambavyo vimeelezwa au vimeruhusiwa katika kitabu hiki cha Sayansi ya Mapishi. Yeah. Na swali lingine?
Maswali ni mengi.
Ndio.
Kwa mtu ambaye ametoka kujifungua akaa na tumbo, yani hapa tumbo lile la chini, anaweza akafuata program ya Sayansi ya Mapishi kutumia kitabu hichi na akawa kama zamani kabisa.
Ndio. Ndio.
Kifotabo nini? Kinani kifotabo.
Kipotable. Yeah, ni kweli, na hili Swaumu ni moja ya tatizo ambalo linawasumbua wanawake wengi sana. Wanawake wengi wamekuwa wakisingizia kwamba ukimkuta ana tumbo kubwa baada ya kujifungua anakwambia hapana, ili tumbo ni kwa sababu ya uzazi na sijalifunga na mkanda na nini.
Ya uzazi.
Lakini kwa kawaida tumbo la mwanamke au kizazi cha mwanamke huwa kinapungua baada ya kujifungua, huwa kinapungua na kurudi katika hali ya kawaida kwa muda fulani. Kwa hiyo hata usipofunga mkanda au usipofanya chochote, kizazi cha mwanamke lazima kirudi kwenye hali yake ya kawaida.
Haya yote yameelezwa katika kitabu hiki. Sasa turudi kwa mwanamke ambaye anapata kitambi baada ya kujifungua. Hayo yote yanasababishwa na mwanamke. Mwanamke mara nyingi anapobeba ujauzito wanakuwa wanakula hovyo. Yaani anakuwa anakula tu, anasingizia kwamba najisikia kula vyakula fulani, kwa hiyo unakuta anapindukia kula vyakula fulani ambavyo vinapelekea kuvuruga homoni zake au kupelekea kurundikwa kwa mafuta ambayo yanamletea kitambi. Kwa hiyo sasa ikiwa mwanamke atakula kiafya, yule ambaye bado yuko kwenye ujauzito hajajifungua, ikiwa atakula kiafya ataweza kudhibiti hali hiyo, hata mafuta hayatorundikwa katika mwili wake, kwa hiyo hatapata kitambi baada ya kujifungua. Lakini hata yule ambaye tayari amejifungua na ana kitambi, kinamkera, hata akivaa nguo
Vinauzi. Pia vinauzi.
nguo haimpendezi akivaa, anaweza vile vile kutekeleza programu ya sayansi ya mapishi kupitia kitabu hiki na tumbo likaondoka na akarudi kuwa kawaida na akafurahia kabisa umbo lake hata kama baada ya kujifungua.
Kwa mtu ambaye labda akiwa kama kuna mtu mwingine akianza kupata ujauzito anapata KISUKARI.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa anaweza kutumia kitabu hichi hapa akamsaidia.
Ya kweli KISUKARI cha mimba ndio inatokea wanawake kukumbana na tatizo hilo la kupata KISUKARI cha mimba.
KISUKARI cha mimba.
Programu hii ya sayansi ya mapishi ni maalum kwa ajili ya kudhibiti magonjwa mbalimbali ya lishe. Magonjwa hayo ni kama vile KISUKARI, KITAMBI pamoja na UZITO MKUBWA, MVURUGIKO WA HOMONI kwa wanawake, SHINIKIZO LA DAMU, matatizo ya nguvu za kiume na matatizo mengine mengi. Kwa hiyo ni dhahiri ya kwamba kama mwanamke huyo ambaye amepata KISUKARI wakati wa mimba akitekeleza kitabu hiki, programu ni ile ile ambayo itamsaidia mtu mwingine mwenye ugonjwa wa KISUKARI kuweza kudhibiti ugonjwa wake wa KISUKARI. Kwa hiyo kinaweza kumsaidia pia mwanamke ambaye ana KISUKARI lakini pia amebeba mimba. Lakini pia ndo maana inashauriwa kabla ya mwanamke kuweza kubeba mimba uweze kutembelea kwa daktari aweze kufanyia vipimo mbalimbali vya ugonjwa wa KISUKARI.
Mnafanya hivyo?
Au nyinyi hamfanyi hivyo?
Sisi bado, lakini inabidi tufanye hivyo Zawadi.
Yeah. Sasa mtakiwa mjenge tabia hiyo ya kuwatembelea wataalamu wa afya waweze kuwashauri kuhusiana kwamba sasa nahitaji kubeba mimba. Kwa hiyo daktari atakushauri kuhusiana kulingana na hali yako ya kiafya, uweze kula vizuri, lakini pia kama kuna dalili za ugonjwa wowote uweze kudhibitiwa mapema kabla ya kuja kuletea shida wakati wa kubeba ujauzito pamoja na kujifungua.
Sasa
Yeah.
tutakipataje kitabu?
Kitabu hiki cha sayansi ya mapishi. Kitabu hiki bwana kinapatikana ofisini kwetu Mwananyamala, tuko mkabala na hospitali. Lakini pia kwa wale ambao kwa wale walioko mikoani tuna mawakala zaidi ya mikoa 20 nchini Tanzania na nje ya nchi pia tuna mawakala kama Kenya, Oman na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuchukua namba ambazo tutakutajia au zitapita hapo chini ili uweze kuwasiliana na sisi uweze kupata kitabu cha sayansi ya mapishi ambacho kinaweza kukusaidia wewe kudhibiti magonjwa mbalimbali ya lishe. Lakini hasa siku ya leo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na mwanamke. Kwa hiyo kinaweza kumsaidia kabisa mwanamke kuweza kudhibiti matatizo yake mengi ambayo yanamkabili. Namba ambazo unaweza kuwasiliana nasi ili kuweza kupata kitabu hiki 0767 074 124 au 0787 999 994. Labda kuna la ziada lolote limebaki?
Hamna, ila namshauri tu Zawadi. Pata sayansi ya mapishi.
Lakini pia na Joel
Uepuke kile kitambi, hata Joeli.
Yeah.
umshauri wifi awe anatumia sayansi ya mapishi ili asije akapata kitambi.
Ndio. Sawa sawa,
Yeah.
Lakini pia umshauri awahi kwenda kwa daktari kabla ya kubeba ujauzito.
yeah. Nitajitahidi kufanya hivyo. Nashukuru sana kwa ajili ya kipindi cha leo.
Haya.
Mpaka hapo hatuna la ziada. Nawashukuru sana wenzangu ambao tulikuwa nao siku ya leo, Swaumu pamoja na Gift. Tukutane tena katika kipindi kingine. Mimi naitwa Joel Kadaga.
Bye bye.